Mheshimiwa Naibu. Mheshimiwa Naibu. Endelea DJ, endelea DJ, endelea. Endelea Mheshimiwa Chongolo anakuja. Mlete Chongolo, mlete Chongolo, mlete Chongolo, mlete Chongolo, mlete Chongolo, mlete Chongolo. Mheshimiwa tunakuomba Mheshimiwa.
CCM oye! CCM oye!
Twende.
Tutarudi baadaye, tuendelee na ratiba.
Naota ndoto zina rangi, namka nazipaka, watoto kiswazi
Naibu karibu, naibu karibu, naibu karibu.
jongoka nyoka, hakuna kiunzi hatuwezi ruka. Naota ndoto zina rangi, namka nazipaka, ukatuwekea mipaka, taka nyoka,
Watoto kiswazi huwezi ukatuwekea mipaka, Mungu ndo ametaka, jongoka onyoka. Hakuna kinzi hatuwezi ruka, tushasukuma sana milango iliandikwa vuta.
andikwa vuta
Nami ninafunguka, mbwa mkali usikatize, wauni tunapita, tunavuka kwa kamba madaraja yalovunjika.
madaraja yalovunjika, Mungu wetu halali
Mungu wetu halali wala haendi likizo, hatoki kumwomba na nafuta matatizo, akija tena naomba tena na Mungu anafuta tena.
na Mungu anafuta tena, iko safi safi ile kinoma,
Mioyo yetu iko safi safi ile kinoma, kifo kiniue au maumivu nikomaze, yote sawa, ila ujinga usinipumbaze. Kila kiumbe na njia yake, moyo na tamaa zake.
kila kiumbe na njia yake, na tamaa zake, mpumbavu ndo anaweza gwekea ndege.
Mbwa mpumbavu, mikono juu, waite siwasikii, siwasikii, waite tena tena, waite. Hey, hey.
Mimi hustler baby, that's what I do.
Ahaso, shida ziko peki ziko kukuima maso, zikutoe macho, zikutoe jasho, zikupe akili na zikuandae kwa kesho.
CCM oye! Msanii Dulla Makabila anakuja kuunga mkono.
CCM oye!
Mama yangu siku hizi habari ya mjini chawa wa Mama Samia. Baba yangu siku hizi mpango mzima chawa wa Mama Samia.
CCM oye!
Basi kidogo fagilia.
Kidumu Chama cha Mapinduzi! Wasanii wote wawili wanakuja kumpa mkono katibu mkuu. Dulla Makabila ametangulia na sasa anakuja Mwana FA. Karibu kumpa mkono katibu mkuu.
Mama yangu siku hizi habari ya mjini chawa wa Mama Samia. Baba yangu siku hizi mpango mzima chawa wa Mama Samia. Basi kidogo fagilia. Mwanangu shangilia. Basi kidogo fagilia. Mwanangu shangilia.
CCM oye! Hapo vipi? Hapo vipi? Oyo oyo oyo! Ndio katibu mkuu. Sasa kwa heshima na taadhima, naomba uniruhusu nimwite waziri mwenye dhamana ya uwekezaji Mheshimiwa Kitila Mkumbo, ambaye yeye ni mbunge. CCM oye! Tanga oye! Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Waziri Ummy Mwalimu oye! Karibu sana mama shoka, mama wa kazi. Hapa ngumi peresu peresu.
CCM oye! Samia Suluhu Hassan oye! Comrade Chongolo oye! Mwenyekiti wa CCM mkoa wa Tanga Rajabu Abdrahamani oye! Ndugu katibu mkuu wa CCM Taifa, viongozi wote ambao mmekaa meza kuu, nikitambua uwepo wa mwenyekiti wetu wa CCM wa mkoa wa Tanga pamoja na mkuu wetu wa mkoa, ndugu zangu Wanatanga, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu katibu mkuu, tunakushukuru sana kwa kutupa heshima kubwa mkoa wa Tanga kufanya mkutano huu kwa ajili ya kueleza kazi kubwa na nzuri ambayo inaendelea kufanywa na rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan na serikali yake kwa ujumla katika kuvutia mazingira ya uwekezaji nchini kwetu ili tuweze kuboresha maisha ya Watanzania. Ndugu zangu Wanatanga, waliotangulia wameeleza kwa ufasaha kwa nini serikali imeamua kuingia makubaliano haya ya uwekezaji kwa bandari yetu ya Dar es Salaam. Wakili msomi mdogo wangu Albert Msando, wakili msomi mdogo wangu na siku hizi shemeji yangu Jerry Silaa na viongozi wote wameeleza vifungu kwa kifungu nini kimekubaliana, nini kipo kwenye mkataba au makubaliano haya. Kwa hiyo mimi sitaki kupoteza muda wenu, kwa sababu kuna majopo mengine ya wataalamu wataeleza kuhusu mkataba huu au makubaliano haya. Lakini nitumie dakika 3 au 4 kueleza manufaa makubwa ambayo Watanzania na Tanzania tunaenda kuyapata kutokana na uamuzi wa serikali wa kutafuta mwekezaji kwa ajili ya kuendesha bandari yetu ya Dar es Salaam. Ndugu zangu, nataka kusema jambo moja ambalo ninalifahamu sana. Ni mwaka wa 7 nimekuwa waziri wa afya. Nimepewa heshima ya kuwa waziri wa afya miaka 7. Sekta ya afya kama serikali, Rais Samia, tumefanya kazi kubwa sana. Tumejenga zahanati katika maeneo mbalimbali ya mkoa wetu wa Tanga. Tumejenga vituo vya afya, tumejenga hospitali za halmashauri, tumeboresha hospitali yetu ya rufaa ya mkoa wa Bombo, lakini pia tumefanya kazi kubwa ya kuweka vifaa tiba vya kisasa katika hospitali zetu na vituo vyetu vya kutoa huduma za afya. Kwa hiyo uamuzi wa serikali wa kutafuta mwekezaji wa kuendesha na kusimamia bandari ya Dar es Salaam, amesema naibu waziri wa uchukuzi, tunakwenda kuongeza mapato ya serikali ambayo tunakwenda kuyatumia kuboresha huduma za afya kwa watu wa Korogwe, watu wa Handeni, watu wa Kilindi, watu wa Tanga mjini, watu wa Pangani, watu wa Lushoto, watu wa Muheza. Na ndiyo maana wasiotakia mema Tanzania wanaanza kutaka kuleta chokochoko ili tusiendelee na uwekezaji huu, kwa sababu wanajua tunakwenda kupata fedha za kuongeza kuajiri wauguzi na wakunga katika zahanati zetu. Wanajua tunaenda kupata fedha za kuajiri madaktari wa kutuhudumia katika nchi yetu. Wanajua tunakwenda kupata fedha za kuongeza madawa. Wanajua tunakwenda kupata fedha za kununua vifaa tiba. Ndio maana wanaogopa, wanataka kuleta chokochoko serikali tusiendelee na uwekezaji huu. Ndugu yangu, naomba niwaambie, Rais Samia ni mama. Wanawake tunaguswa na shida za watu wetu, za watoto wetu. Hata kama mume hajaacha fedha nyumbani, mwanamke atahangaika, atapata hela, watoto watakula na mume atakula. Uongo kweli? Huyu ni Rais Samia Suluhu Hassan, anawapenda Watanzania, Anataka kuboresha maisha ya Watanzania, na ndiyo maana, na sio uamuzi wa rais peke yake, nataka kusema ni uamuzi wa serikali yote kuamua kuleta tija na ufanisi ili kuongeza mapato katika bandari yetu ya Dar es Salaam. Na mimi nataka kusema, amezungumza mwakilishi wa wabunge wa mkoa wa Tanga, mbunge Jembe, mbunge wa Korogwe mjini, Mheshimiwa Kimea. Wabunge wote 15 wa mkoa wa Tanga tumebariki makubaliano haya kwa sababu yanakwenda kuleta tija na manufaa kwa watu wa Tanga. Niwape CCM oye! Niwape mfano mdogo. Una kiframe chako nyumbani, unauza madera, unauza kanga, unauza sabuni, kinakupa shilingi 70,000 kwa mwezi. Anakuja mtu anakuambia nikodishe fremu yako, badala ya kupata 70,000 kwa mwezi nakupa milioni 7. Hivi kweli ni mtu gani asiye na akili anaacha uwekezaji wa milioni 7 anaendelea kuendesha kiduka cha 70,000 kwa mwezi? Wana akili kweli hao? Ndugu zangu, tuendelee kumuunga mkono na kusimama na rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Ametuambia naibu waziri wa uchukuzi, bandari ya Dar es Salaam kodi zinazopatikana ni trilioni 20. Tunakwenda kupata trilioni 26 kwa mwaka. Ndugu zangu, mwenye akili, mwenye akili, mwenye macho atamuunga mkono rais wetu kuhakikisha suala hili linaendelea. Na ndugu katibu mkuu, naomba niseme, nadhani kwa sababu ni mwakilishi wa watu wa Tanga, watu wa Tanga tunasimama bega kwa bega na rais wetu Samia Suluhu Hassan kuhakikisha jambo hili linatekelezwa. Jambo hili linatija kwa Watanzania ndugu zangu. Na nataka niwaombe Wanatanga wote, amesema mkuu wa mkoa, watakuja watafanya mikutano yao, lakini sisi watu wa Tanga ni werevu. Watu wa Tanga tunajitambua, watu wa Tanga tuna akili, hatutakubali kuona jambo linaloenda kuboresha maisha yetu. Unajua wazee wangu wa Tanga mpo hapa? Mpo? Si tumesema matibabu kwa wazee ni bure, si ndio? Mkienda hospitali si mnaambiwa, unamwona daktari anakuambia dawa hakuna, nenda kanunue nje. Sasa Samia anakwenda kuleta madawa katika hospitali kwa wazee, kina mama wajawazito pamoja na watoto wa umri wa chini ya miaka 5. Nani kama Samia Suluhu Hassan? Piga makofi kwa Samia Suluhu Hassan. Ndugu mwenyekiti, mkutano huu ni wa kwako, na mimi nataka kuwatia moyo mwenyekiti na ujumbe wako. Nilikuwa Shinyanga, nilikuwa Simiyu, wananchi wanasema tupo bega kwa bega na rais kwa sababu uwekezaji wa bandari unakwenda kuboresha maisha ya Watanzania. Sijagusa maji, sijagusa elimu, sijagusa barabara. Na ndugu katibu mkuu, sisi Tanga mjini ni jiji la mahaba, ukarimu na upendo. Tunataka, jana nilikuwa katika halmashauri kuu za kata mbili za Ngamiani Kaskazini na Ngamiani Kati. Tunataka barabara za lami kwa sababu watu wa Tanga sisi tunataka kufanya mashamshamu yetu. Tuweke uwanja wetu, tufurahi. Tunawaunga mkono, tutasimama na Rais Samia Suluhu Hassan, tutapita kijiji kwa kijiji, kata kwa kata, mtaa kwa mtaa, wilaya kwa wilaya, kusema Samia songa mbele, Wanatanga tuko nyuma yako na tunakuunga mkono. Na mbaya nimalize, tunaye mwenyekiti wa chama wa mkoa Jembe, mtu rahimu sana, mpambanaji, Nendeni kwenye mikoa mingine, tunawamudu Tanga. Tutapita wenyewe, Wanatanga wanatuelewa chini ya Ustadhi Abdrahmani Rajabu. Asanteni sana, Mwenyezi Mungu awabariki. CCM oye! Tanga oye! Samia Suluhu Hassan oye! Comrade Chongolo oye! Asanteni sana, Mungu awabariki. Tunaomba mumuunge mkono na kumwombea rais wetu. Hakuna mama asiyempenda mtoto wake. Hakuna mama asiyemfanyia hisani mtoto wake. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Tuna imani na Samia, tuna imani na Samia. Samia kweli kweli, Samia kweli.
Kweli kweli kweli, CCM oye! Makofi mengi kwa mbunge na waziri wa afya. Sasa kwa heshima na taadhima, mwanasheria mbobezi, mwalimu wa sheria, waziri wa uwekezaji, kaka yangu Kitila Mkumbo, mbunge wa pale pahala mwanzo nilikosea, sasa nimerekebisha. Kwa hiyo karibu sana, uende sasa ukawape elimu wananchi wa mkoa wa Tanga.
Chama cha Mapinduzi, Chama cha Mapinduzi, kazi zinazofanywa na chama, big up, big up CCM.
Kazi zinazofanywa na chama, big up, big up CCM.
Kazi zinazofanywa na chama, big up, big up CCM.
Kazi zinazofanywa na chama, big up, big up CCM.
Chama cha Mapinduzi, Chama cha Mapinduzi.
CCM oye! Tanga moto! Ndugu katibu mkuu, ndugu yetu Daniel Chongolo na viongozi wote tuliofuatana nao tukiongozwa na mkuu wa mkoa kwa mkoa huu, nisaishe kidogo tu wasifu wote ambao katibu wetu wa mkoa ameueleza na ukubali, isipokuwa mmoja tu, mimi sio mwanasheria na nitaeleza wasifu wangu baadaye kidogo. Wanasheria wameshaongea na mimi hapa sitaongea sheria sana kivile, lakini nianze ndugu katibu mkuu kwa kuwapongeza sana Tanga, kwa sababu na katibu mkuu uniruhusu nisaishe kauli zangu za awali. Tulianzia Mbeya tukaenda Mtwara, na kule nilisema tangu nizaliwe sijawahi kuhutubia mkutano mkubwa kama ile. Naomba kauli hiyo nifute. Nyie watu wa Tanga, nyie ni kiboko, mmetisha sana. Lakini ndugu katibu mkuu, mimi sijashangaa kwa sababu historia inaonyesha kwamba tarehe 2, 3, 4 na 5 mwaka ule mwezi wa Septemba mwaka 1914 ndio utawala wa Ujerumani ulihitimishwa rasmi hapa Tanga. Wajerumani katika vita ya kwanza ya dunia walijaribu kuzuia bandari ya Tanga kutekwa, wakashindwa, na ndio akawa mwisho wa utawala wa Ujerumani katika nchi iliyokuwa inaitwa Germany East Africa. Nyie Tanga ni kiboko. Na kwa kweli kwa mkutano huu kama kuna mtu haamini kwamba CCM ina wenyewe, aje Tanga. La pili, nataka niwashukuru sana waandaji wa mkutano huu kwa hapa Tanga, kwa sisi wa Ubungo kutupendelea.
Mimi ni mbunge wa jimbo la Ubungo Dar es Salaam, lakini nimefurahi kufika hapa nikakuta nyewe wa Tanga mmezunguka we msanii mliyemuona Dulla Makabila kutoka Ubungo. Ubungo oye! Kwa hiyo tunashukuru sana kwa nyewe kutupa heshima watu wa Ubungo. Ndugu Katibu Mkuu, nataka niongeze kwa wenzetu ambao wamesema, niseme mambo matatu. La kwanza, nieleze kidogo kuhusu dhana na faida za uwekezaji. Ndio dhamana ambayo Mheshimiwa Rais amenipa. Uwekezaji, ndugu wananchi, kila mtu anaupenda. Mtu yote mwenye akili atafanya uwekezaji. Hata wakulima, sisi ambao tumetoka kwenye mikoa ya wakulima, unalima leo gunia moja, kesho unaongeza inakuwa ya pili. Kweli si kweli? Huo ni uwekezaji. Mfugaji mwenye akili ananunua mbuzi wa kike, anataka apate dume ili mbuzi aendelee kufanya nini? Kuzaa. Huo ni uwekezaji. Kwa hivyo hata katika nchi, ili nchi iendelee kukua, hamasa, nitaomba hamasa kidogo ipungue ili tuendelee kuelewana. Ili mnasikia kila siku kwamba uchumi unakuwa. Ili uchumi uendelee kukua, lazima tuwe na uwekezaji. Na uwekezaji unaweza kufanya na serikali ama sekta binafsi. Kisera, nchi yetu miaka 30 iliyopita, huko nyuma tunapotoka, utaratibu wetu ulikuwa ni kwamba dola inamiliki nyenzo zote za uchumi. Kuanzia miaka ya 90, kutokana na msukumo wa utandawazi duniani, kutokana na mabadiliko ya mahitaji ya wakati, tukakubaliana kwamba ni muhimu sekta binafsi ihusishwe na ijihusishe katika masuala ya uchumi. Kwa hiyo tuliachana na sera ya dola kuhodhi uchumi. Hapo ndipo tulipo. Serikali ikabaki na majukumu machache ya msingi. Majukumu haya ambayo Mheshimiwa Ummy ameeleza: kupeleka afya, umeme, maji, elimu, kujenga miundombinu muhimu ya barabara, reli, bandari na kadhalika. Kwa hiyo ujenzi wa miundombinu ni jukumu la msingi la serikali. Kuhakikisha kwamba nchi ina utulivu wa kisiasa, ina amani, jukumu la msingi la serikali, utawala wa sheria na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo hili ni jambo la msingi ambalo nidhani kwamba ni muhimu tukaliweka vizuri. Kwa hiyo serikali inasimamia kitu kinaitwa uchumi wa soko, ambayo mchezaji mkubwa ni sekta binafsi. Na hatujaanza leo, ndugu wananchi, tumeshakuwa na uzoefu wa miaka zaidi ya 30. Kiwanda cha bia mnachokifahamu kilikuwa kinamilikiwa na serikali, sasa kipo mikononi mwa sekta binafsi. Kiwanda cha sigara, mabenki yetu haya NBC, NMB, CRDB, yote hayo yalikuwa mali ya serikali. Tukawakabidhi sekta binafsi na wanafanya vizuri, wanapata mitaji mikubwa zaidi, wanalipa kodi kubwa zaidi, wanaajiri watu wengi zaidi. Lakini mabenki haya yamejenga uwezo. Leo tunazungumzia CRDB, ipo Burundi, ipo DRC, inawakilisha Watanzania katika mipaka nje ya nchi. Kwa hiyo tuna uzoefu mkubwa katika mambo haya ya uwekezaji. Na wapo watu mfano kila siku wale ambao wamekwenda Dar es Salaam, ukienda Dar es Salaam kama hujafika Mlimani City hujaenda Dar es Salaam. Lakini Mlimani City wakati tunaijenga sisi tuliambiwa wanauza chuo kikuu cha Dar es Salaam, lakini kumbe tulichukua eneo dogo tukampa mwekezaji akajenga Mlimani City, na leo wana Dar es Salaam na Watanzania wanajivunia Mlimani City. Kwa tuna uzoefu wa kutosha.
Na hizi habari za kwamba umeuza hujauza hazijaanza leo, lakini tunafanya kazi hiyo. Hilo ni jambo la msingi. Tunahitaji mazingira mazuri ya kuvutia uwekezaji na tunaendelea kuyaweka, na rais wetu anafanya vizuri sana. Lakini jambo moja kubwa ambalo tumebarikiwa nalo ni ukweli kwamba nchi yetu kijiografia ipo katika upendeleo maalum. Sio nchi zote duniani zimependelewa kuwa na bahari, maziwa na mito mikubwa. Sisi tuna bandari, nyie wazoefu kuliko mimi. Tuna bandari ya Tanga, Dar es Salaam, tuna bandari ya Mtwara. Hizo ndio bandari zetu kubwa kwa maana ya bahari. Lakini tuna maziwa mengine mengi. Sasa hizi bandari kuwa nazo tu bila uwekezaji haziwezi kutusaidia. Lazima kuwekeza. Kwa hiyo changamoto ni nini ambao tunajaribu kuitatua? Hizi bandari zetu mnazoziona zina mambo makubwa mawili. Jambo la kwanza, kuna biashara kubwa inafanyika, biashara ya usafirishaji. Moja ya eneo muhimu katika uchumi ni swala la usafirishaji. Lakini jambo la pili ni swala la mpaka. Bandari yetu pia ni mpaka. Kwa hiyo kuna swala la ulinzi na usalama ambayo mawakili wasomi ndugu yangu Jerry Silaa na mzee yake Albert Msando wameeleza vizuri. Kwa bandari zetu hizi tatu, kwa kweli tumekuwa tukifanya uboreshaji kwa miaka mingi tangu turithi kutoka kwa koloni. Bandari ya Tanga, Mheshimiwa Naibu Waziri ameeleza vizuri hatua ambazo serikali inachukua kuiboresha. Vivyo hivyo bandari ya Mtwara na bandari ya Dar es Salaam. Tuna changamoto kubwa ambazo lazima tuwaeleze kwa nini tunahitaji mwekezaji. Changamoto ya kwanza ambayo tunayo ni ukweli kwamba miundombinu yetu ni finyu sana. Ukienda bandari ya Dar es Salaam, ukiingia tu pale utakutana na gati la kwanza. Gati la kwanza linahusika na kushusha magari. Ukiagiza gari yako umenunua kutoka Japani, Dubai, Ulaya, wapi, ikiingia bandari ya Dar es Salaam inafikia kwenye eneo linaitwa gati ya kwanza. Pale ukienda hata leo utakuta kuna magari mengi yameshushwa na mengine yanasubiri kushushwa. Changamoto ambayo tunayo pale ni kwamba uwezo wetu wa kushusha magari ni mdogo. Kwa sasa ukienda magari, tunaweza kuweka magari pale kwa wakati mmoja magari 6,000 peke yake, na kwa mwaka magari 250,000. Lakini kwa kweli mahitaji yetu angalau kwa mwaka magari milioni 3 ndio mahitaji yaliyopo. Kwa hivyo uwezo wetu wa kuhudumia magari ambayo yanashuka hapa Tanzania kutoka sehemu mbalimbali duniani ni mdogo. Na ili tutoke hapo ni muhimu kupanua miundombinu. Ukisogea mbele utakutana na gati inaitwa gati namba 1, 2, 3, 4. Magati haya yanahusika na kushusha na kupakia mizigo mchanganyiko. Yenyewe na yenyewe inahitaji mitambo ya kisasa. Kwa ujumla wake, bandari ya Dar es Salaam kwa sasa inaweza kuhudumia kati ya tani milioni 18 mpaka 21 kwa mwaka. Lakini uwezo pale tukifanya vizuri, tuna uwezo wa kuhudumia tani kati ya tani milioni 50 mpaka 70. Kutokana na udogo wa mitambo na mitambo iliyopita na wakati, hatuwezi kufanya hivyo. Na tunahitaji uwekezaji ili tupanue mitambo hii, tuweke mitambo ya kisasa. Kwa hiyo hoja ambayo wenzetu wanaieleza na lazima tuijibu, wanasema miaka 60 ya uhuru, kwa nini serikali isiwekeze yenyewe? CCM oye! Ni hoja ambayo lazima tuijibu, na ni kweli, na serikali imekuwa ikiwekeza. Hata hayo magati ya kwanza mpaka ya tano, serikali katika miaka mitano iliyopita ilishawekeza zaidi ya shilingi trilioni 1. Na uwekezaji ambao tunazungumzia sasa, tunahitaji takriban trilioni 2.5 mpaka trilioni 3. Kwa trilioni 3, na wenzetu wanasema trilioni 3 hizi kwa nchi yetu kubwa hii tunaweza kuwekeza wenyewe, inawezekana. Lakini kupanga ni kuchagua. Mkuu wenu wa mkoa ameeleza miradi chungu nzima ambayo serikali inafanya kwenye afya, elimu, maji, barabara na kadhalika, inahitaji mapesa. Kwa hiyo unachagua fedha zako kidogo uzipeleke wapi. Nchi zote zenye akili leo duniani zinachukua nafasi ya kushirikisha sekta binafsi, ili badala ya kuchukua hela za maji, za afya, unakaribisha sekta binafsi anawekeza, ili fedha zako za bajeti ziende kwenye sekta muhimu, uokoe fedha zako. Kwa serikali yetu chini ya uongozi wa Rais Samia tumeamua badala ya kukopa na kutumia fedha zingine za bajeti, tukaribishe mwekezaji awekeze matilioni haya tupate fedha. Hiyo ni akili, sio akili? Hiyo ni akili, hiyo sio akili? Ni uamuzi sahihi, sio sahihi? Kwa huo ndio uamuzi ambayo Rais Samia ameufanya, tuvutie wawekezaji, tuweke pale. Hilo nataka nilieleze katika uelewa huo. Jambo lingine ambalo tulieleze ni maswali ya nyongeza ambayo ningetaka kutumia nafasi hii kuyajibu. Swali la kwanza, tumekaribisha mwekezaji kupitia mkataba ambao wenzangu wameueleza. Swali ambalo wenzetu wamekuwa wakiliuliza, swali la kwanza, mwekezaji huyu anakuja kufanya nini katika bandari yetu ya Dar es Salaam? Mpaka hapo mmeshaelewa kwamba hatuzungumzii bandari zote, tunazungumzia bandari ya Dar es Salaam. Na ndani ya bandari ya Dar es Salaam hatuzungumzii maeneo yote. Bandari ya Dar es Salaam ina mambo mengi kama alivyoeleza Mheshimiwa Naibu Waziri na msomi Jerry Silaa. Unayo gati la kwanza inaitwa gati sifuri la kushusha magari. Gati la kwanza mpaka la tano mpaka la saba inahusika na mizigo mchanganyiko. Gati la 8 mpaka la 11 magati mengine ya mizigo ambao tayari tulikuwa tumemwekeza uwekezaji. Kuna gati ambalo nilizungumzia la kushusha mafuta na gasi. Kuna gati la abiria. Kwa ndani ya bandari ya Dar es Salaam kuna mambo chungu nzima. Ukijumlisha bandari zote tatu, tunampa mwekezaji 8% peke yake. Hilo ni muhimu likaeleweka. Bandari zetu zote tatu ukijumlisha katika mambo 100, tunampa mwekezaji mambo 8 peke yake, 8%. Kwa hiyo anayekwambia tumekabidhi bandari zote ni muongo. Anayesema bandari yote ya Dar es Salaam ni uongo. Ni kaeneo kadogo kanakohusika na kushusha na kupakia mizigo, magari na makonteina. Hili na lenyewe ni vitu karijibu. Tukimpa anakwenda kufanya nini? Bandari tunazungumzia shughuli tatu kubwa. Shughuli ya kwanza ni umiliki wa bandari. Shughuli ya pili uendeshaji wa bandari. Shughuli ya tatu uendelezwaji wa bandari. Hizo ndio shughuli tatu. Na bandari inaendeshwa, zote hizi tatu zinaendeshwa kwa mujibu wa sheria inaitwa sheria namba 17 ya mwaka 2004. Sheria hii pamoja na mambo mengine imeanzishwa kitu kinaitwa Mamlaka ya Usimamizi wa Bandari Tanzania, TPA. Na nyinyi watu wa Tanga mnaifahamu vizuri kwa sababu TPA ipo hapa kwenu. TPA ndio imepewa jukumu la msingi la kusimamia, kuendesha na kuendeleza bandari na kumiliki bandari zetu kwa niaba ya serikali na Watanzania wote. Kwa bandari ya Tanga inamilikiwa na TPA kwa niaba yenu. Kwa mwekezaji anakuja kufanya nini? Je, anakuja kumiliki, kuendesha ama kuendeleza? Tunao mwongozo wa kisera. Kwa mujibu wa sera za CCM, mwongozo katika uwekezaji ni kwamba kuna maeneo yametajwa, CCM hairuhusu kumilikisha maeneo hayo. Maeneo haya ni pamoja na bandari. Kwa hiyo kwa sera za CCM, serikali hairuhusiwi kumilikisha bandari. Kwa hiyo mwekezaji huyu akija hatohusika na umiliki wa bandari. Inamaanisha kwamba bandari itaendelea kumilikiwa na sisi wenyewe kupitia mamlaka ya usimamizi wa bandari TPA. CCM oye! Tupo pamoja? Wangapi wananielewa? Wangapi wananifuatilia? Tanga oye! Kwa hiyo ni mambo gani mwekezaji hatohusika nayo? Mwekezaji hatohusika moja, na umiliki; pili, hatohusika na ulinzi na usalama, na wenzangu wameshaeleza vizuri. Swali la pili ambalo linazungumzwa, wanasema huyu DP World mlimtoa wapi? Mlimpataje? Wengine wanadhani kuna mtu alilala akaota usingizi akaibuka na DP World. Jambo hilo sio kweli. Serikali ilipoona haja ya kuwekeza ilikaribisha mapendekezo kutoka kwa wawekezaji mbalimbali kutoka ndani na nje ya nchi, na serikali ilipokea mapendekezo kutoka kampuni 7. Nizitaje nisizitaje? Nizitaje nisizitaje? Kampuni ya kwanza inaitwa Hutchison kutoka China. Ya pili PSA International kutoka China. Ya tatu DP World hii ambayo inazungumzwa kutoka Dubai. Ya nne Abu Dhabi Port kutoka Abu Dhabi na yenyewe kutoka UAE. Ya nne inaitwa Adani Port kutoka India. Ya tano inaitwa CMA CGM kutoka Ufaransa. Na ya mwisho EPM Maersk kutoka Denmark. Kwa hiyo la kwanza wananchi muelewe, sio kweli kwamba eti serikali iliibuka na mwekezaji bila utaratibu. Walikuwepo wengine baada ya uchambuzi mpana kwa kuzingatia sifa za utaalamu, uzoefu na mtandao mpana wa kampuni hizi, serikali kupitia vyombo vyake vya ulinzi na usalama, kupitia wataalamu wazalendo waliofanya uchambuzi, ikajiridhisha kwamba kampuni hii ya DP World inakidhi haja na vigezo na malengo ya kuendeleza bandari ya Dar es Salaam, na ikateuliwa kampuni hii. Hivyo ndivyo ilivyopatikana katika swala la uwekezaji. Jambo la tatu ambalo linaulizwa na wananchi wana haki ya kujua, uwekezaji huu una manufaa gani? Na wenzangu wameshaeleza, naomba niongeze kidogo tu. Manufaa makubwa ya uwekezaji huu ni kwamba itapanua shughuli za uchumi za bandari ya Dar es Salaam. Tutaongeza uwezo wetu wa kuhudumia mizigo kutoka hizo tani 21 nilizosema mpaka takriban tani milioni 65 mpaka 70. Uwezo huo ukiongezeka, mambo mengi yanatokea, lakini makubwa mawili. La kwanza, mapato ya serikali ya kikodi. Ameeleza vizuri Mheshimiwa Naibu Waziri. Kwa hiyo tunazungumza hapa bajeti ya serikali yetu kwa mwaka huu kwa mfano ni shilingi trilioni 44. Mapato kutoka mamlaka ya mapato Tanzania TRA, ambao ndio mkusanyaji mkubwa wa mapato kwa niaba ya serikali, ni trilioni 26. Kwa hiyo inamaanisha kwamba serikali inabidi itafute trilioni zingine 18 kutoka vyanzo vingine, ndio tukakope ndani na nje ya nchi, tuweke tozo na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo tayari maana yake ni kwamba mapato ya kodi peke yake Tanzania hayawezi kukidhi mahitaji ya bajeti. Kitu gani kitatokea kama tukiruhusu uwekezaji huu? Kwa sasa katika mapato ya trilioni 26 za TRA, mapato trilioni 7.7 yanatokana na bandari ya Dar es Salaam peke yake. Tukifanya uwekezaji huu, ameeleza naibu waziri, yataongezeka kufikia trilioni 26. Kwa hiyo inamaanisha kwamba mapato ya bandari peke yake tutakusanya kwa shilingi trilioni 26. Kwa bajeti ya Tanzania kwa mtindo huu, hata tusipoongeza maeneo mengine, itafika trilioni 50 mpaka 52. Tumeshaziba pengo, tumekwenda na zaidi. Kwa kigezo hicho, wabunge wa CCM kwa kutambua kwamba haya mamiradi mengi mazuri ambayo tunahitaji katika majimbo yetu yanahitaji fedha za bajeti, waliunga mkono azimio hili kwa 100%. Wana akili au hawana akili? Wapo sahihi sio sahihi? Wangapi wanasema wabunge wapo sahihi katika hili? Mimi pale Ubungo nina mtandao wa barabara kilomita 168. Barabara zenye lami ni 20% peke yake. Nimeambiwa kwamba kwa uwekezaji huu tutaongeza fedha, na wewe Kitila Mkumbo na watu wako mtajenga barabara za Ubungo ziwe na lami, alafu nikate na akili au sina? Ilikuwa lazima mbunge wa Ubungo akubali uwekezaji huu, tupate fedha, tufanye miradi ya maendeleo kwa Watanzania. Sisi sio moye. Kwa jambo hili tulikuwa nalo kwa mtindo huo. Swali la nne, nimeshajibu la nne kwamba mambo gani hayahusiki. La tano, maeneo gani hasa amepewa mwekezaji, tumeeleza, ni jambo ambalo tumeliweka vizuri. Swali la sita amelijibu Jerry Silaa. Je, mkataba huu unarekebishika? Kama walivyosema wenzangu, jibu lake ni ndio. Na kwa kweli mikataba yote duniani inarekebishika. Ndio maana kila mkataba ukishika, kila mkataba ukiacha Biblia na Koran, hivyo ni vitabu pekee takatifu, hutakuta mahala pameandikwa urekebishe. Sehemu nyingine ambao sijawahi kukuta wakizungumza kurekebisha ni cheti cha ndoa. Kwenye cheti cha ndoa sijawahi kuona waandike kwamba mnaweza mkarekebisha ndoa yenu badala ya miaka 10 sasa iwe 5. Hiyo sijawahi kuona. Lakini nyaraka zingine zote hapa duniani zinarekebishika. Kwa hiyo mkataba huu kama ilivyo mikataba mingine unarekebishika. Kwa hiyo ibara ambayo Mheshimiwa Jerry Silaa amesema, ibara ya 22. Kwa hiyo wanaowaambia kwamba mkataba haurekebishiki sio sahihi. Swali la saba, Wanasema, je, mwekezaji anaondosheka? Tunaweza kumuondoa? Simelisikia hilo swali? Jibu lake ni kwamba mwekezaji kwa mkataba huu huu, kwa sheria za Tanzania, kwa mujibu wa uhuru wetu, anaondosheka. Na sisi tuna uzoefu. Huu sio mkataba wa kwanza wala sio mwekezaji wa kwanza. Walishakuja wawekezaji hapa, tuliposhindana nao tuliwaondoa wengi tu. Huko Dar es Salaam tulishawahi kumuondoa mtu anaitwa City Water. Tulimpa jukumu la kuendesha mamlaka ya maji Dar es Salaam akashindwa, tukamuondoa. Akaja mtu anaitwa Net Group Solution, tukampa aendeshe mambo ya umeme, miaka miwili akashindwa, tukamuondoa. Wapo wengi wa madini tulishawaondoa. Kwa swala hili kwamba mwekezaji aondosheki sio la kweli. Mkataba huu unavunjika, mwekezaji anaondosheka, atapewa mkataba maalum, vigezo maalum, vipimo maalum, na lazima avikidhi. Akishindwa tutamwambia funga virago, ondoka Tanzania, tutaweka mwekezaji mwingine. CCM oye! Kwa ndugu wananchi, nihitimishe. Mwalimu Nyerere aliwahi kusema kwamba mtu mwenye akili timamu akikwambia jambo la kipumbavu, na wewe mwenyewe ni mtu mzima mwenye akili timamu, ukaambiwa jambo la kipumbavu ukalikubali, mtu huyo atakudharau. Na sisi wenyewe wa Tanzania ambao ni watu wazima tuna akili timamu, akaja mtu mwenye akili timamu akatuambia eti bandari yetu au bandari zetu zimeuzwa, tukakubali, atafanya nini huyo mtu? Atatudharau. Tusikubali kudharaulika. Na mtu anayesema tumeuza bandari zetu, huyo mtu ana mambo mawili: ama hana akili timamu au anatudharau. Lazima awe katika makundi mawili hayo, ama hana akili timamu ama anatudharau. Nyewe mnadhani yupo kundi gani huyu? Ana akili au hana? Tutakubali kudharaulika? Tusikubali kudharaulika. La mwisho, nilitambulishwa hapa mimi na dhamana tatu. Moja, mimi ni mbunge wa jimbo la Ubungo, Dar es Salaam. Nina dhamana ya zaidi ya wapiga kura 400,000 Dar es Salaam. Mimi pia nimepata heshima kubwa ya kupewa dhamana na Mheshimiwa Rais kuwa waziri wa nchi katika ofisi yake, nimsaidie mambo ya mipango na uwekezaji. Ni dhamana kubwa, ni heshima kubwa, na niwaombe muungane nami kumshukuru na kumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa heshima aliyonipa. Tumpige makofi mengi sana. Lakini mimi na dhamana ya tatu, kwa vigezo vyote utakavyochagua hapa duniani, mimi ni msomi. Kwa kodi za Watanzania nimesoma nchini humu digrii ya kwanza, ya pili, mkanipeleka kusoma mpaka Uingereza, shahada ya tatu inaitwa uzamivu. Nikafanya kazi chuo kikuu miaka mingi, nikapanda ngazi mpaka nikawa profesa. Na leo nimesimama hapa kuambieni kwamba jambo hili, nia na dhamira mheshimiwa alionayo ni njema. Jambo hili lina tija kubwa. Jambo hili lina faida. Na jambo hili limezingatia katiba na sheria zote. Sasa nimesema hayo Kwa dhamana nilizonazo zote tatu, sisi wasomi hufanya maamuzi baada ya jambo kuliamini kwa dhati na kuwa na ushahidi wa kisayansi. Nimetafakari na kufanya uchambuzi wa kutosha, sio kwa sababu ni waziri. Hata kabla Mheshimiwa Rais hajaniteua, nikiwa mbunge kabisa wa kawaida, nilisema bungeni, nikasema jimboni kwangu, nikasema popote, jambo hili ni jema. Na leo kwa heshima ambayo Mheshimiwa Katibu Mkuu amenipa, naomba nitamke mbele ya Wanatanga kwamba jambo hili lipo sahihi, ni kwa manufaa mapana ya nchi yetu na watu wake. CCM oye! Tanga oye! Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Katibu mkuu wetu Chongolo oye! Wangapi wamenielewa? Simnipigie makofi sasa. Ndugu wananchi wa Tanga, nawashukuru sana. Mungu awabariki, asanteni sana.
Amechukua, ameweka vituo vya afya, amechukua, ameweka flyover, ndege mpya, amechukua, ameweka barabara vijijini, amechukua, ameweka.
CCM oye! Nimlete nisimlete? Nimlete nisimlete? Mzee wa maarifa nimlete nisimlete? Mzee wa busara nimlete nisimlete? Baba yangu mzee Wasira, karibu sana.
CCM, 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 CCM. Watu wote wanajua, kina mama wanajua, akina baba wanajua, na wapinzani wanajua.
CCM oye! Tanga oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Ndugu Chongolo, Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi, mwenyekiti wetu wa chama wa mkoa wa Tanga, mjumbe wa Halmashauri Kuu ya Taifa, wakufunzi wenzangu tuliokuja kufanya kazi hii, mawaziri walioko hapa, hasa Waziri Ummy, mbunge wa Tanga mjini na naibu waziri wa uchukuzi, ndugu wananchi wa Tanga, mabibi na mabwana, nina furaha sana kuja Tanga. Hii sio mara yangu ya kwanza kuja Korogwe. Niliwahi kuja hapa nikiwa mjumbe wa kamati kuu, na kazi yangu ilikuwa kuwaapisha watu wawili vigogo kuwa viongozi wa vijana. Tulikuwa tunawaita wakati ule makamanda wa vijana. Mmoja wapo sasa ni mjumbe wa halmashauri kuu ya taifa kutoka Tanga, na mwingine wa pili ametangulia mbele za haki, alikuwa anaitwa Dr. Kigoda. Katika uwanja nikawaapisha mimi kwa makamanda na viongozi wa vijana. Leo nimekuja kwa kazi maalum, na mmekwisha sikia mafunzo mliopata. Mimi sitaki kuyarudia kwa sababu mimi nina somo langu maalum ambalo linahusiana na hayo yaliyosemwa, lakini linatofautiana kidogo. Kwanza niwaambie, mmesikia wataalamu wa sheria, na sisi tunaongoza serikali inayosikiliza. Kama wewe pamoja na maelezo yote uliyoyasikia bado unafikiri kuna mahali katika mkataba ule pa kurekebisha, ruksa kuleta maoni yako, tuambie wapi.
Wanasheria hawa anasema wao wamesoma sheria, wanajiita brothers. Hii sisi raia, sheria wanazoandika na wanazotunga hatima yake sisi ndio tunazitii na kuzitekeleza. Kwa hiyo hakuambii ulete maoni ya kisheria, maana wewe sio mwanasheria. Wewe sema tu kifungu fulani, maneno haya yangesomeka tofauti, mpe mkuu wa mkoa atatuletea. Na siwaambii Tanga tu, kwa sababu tunasikizwa Tanzania. Kama kuna Mtanzania mahala yeye anataka kuleta marekebisho kwenye yule mkataba, tunasikiliza, kwa sababu mkataba sio msaafu. Amesema ndugu Mkumbo Kitila kwamba sio Biblia, sio Qurani, unarekebishika. Kama unayo mawazo wewe yalete. Hilo la kwanza. Lakini kabla sijasema ninachokusudia, nataka kuungana na mkuu wa mkoa wa Tanga pamoja na Waziri Ummy na mbunge wa Korogwe kwa maelezo yao fasaha ambayo wameeleza mafanikio makubwa ambayo yamepatikana ya maendeleo katika muda wa miaka mingapi? Miwili. Mimi ni shahidi. Mimi nimekuwepo katika serikali karibu zote, lakini sikuwa nafanya kazi ndani ya serikali, lakini nilikuwa nazielewa. Nimeanza na Mwalimu Julius Nyerere. Miaka miwili ya Nyerere sikuwepo kwa sababu mimi nilikuwa bado mdogo, nilikuwa shule. Lakini ya awamu ya pili nilikuwepo, awamu ya tatu nimeshuhudia, awamu ya nne nilikuwepo pamoja na Jakaya Mrisho Kikwete. Lakini kwa miaka miwili ukilinganisha na awamu zingine, Mama Samia na awamu yake ya sita ya miaka miwili na miezi minne amevunja rekodi. Amefanya kazi nyingi ambazo hazilingani na miaka aliyokaa. Alafu zaidi ya hapo, yeye amelenga mambo yanayowahusu watu wa kawaida chini kabisa. Yeye anapeleka maji ya kunywa na kuwatua wakina mama ndoo kichwani mjini na vijijini. Hapo namna gani? Wakina mama mpo? Mbona mnanyong'onyea na maji mnakunywa? Mama Samia kwa miaka miwili amewapumzisha Watanzania katika kuchangia madarasa. Watoto wote wanaomaliza darasa la saba tena wanaongezeka kwa ushindi kila mwaka. Ilikuwa wakifika mwezi wa Januari, madisiu tunatafutana nao tuchange tujenge madarasa. Mama Samia amejenga madarasa kwa maelfu, sio Tanga, Tanzania nzima. Na watoto wa darasa la saba sasa wakimaliza hawaendi kwa awamu kwamba wengine waende Januari, wengine waende Machi, wanaenda wote Januari. Na madisi wamepata likizo ya kufukuzana na watu juu ya michango ya kujenga madarasa. Nasema kweli au uongo? Mama Samia ametoa pesa za kujenga barabara ambazo zilikuwa za vijijini, za matope, sasa zina moram. Zilikuwa zipitiki wakati wa mvua, sasa zinapitika kwa miezi 12, sio zote lakini nyingi nchini. Mama Samia anajenga vituo vya afya, hospitali na zahanati, lakini sio hivyo tu, anaweka vifaa tiba. Ameweka MRI, kipimo cha ghali sana kwa magonjwa mbalimbali duniani katika kanda zote. Anaweka vifaa vya kupimia katika hospitali za wilaya na mkoa ambavyo havikuwepo katika hospitali nyingi. Kwa hiyo watu wengi ambao walikuwa wanatibiwa sasa wanaweza kutibiwa kwa uhakika, sababu magonjwa yao yanajulikana.
Mama Samia anagharamia upelekaji wa umeme pote nchini. Na wakati anachukua mamlaka miaka miwili na miezi minne, aliachiwa mambo magumu, miradi mikubwa na mtangulizi wake hayati Magufuli, Mungu aweke roho yake mahali pema peponi. Alimwachia barabara zinaendelea kujengwa, alimwachia reli ya kati. Wakati marehemu anakufa alikuwa karibu amemaliza kufika Morogoro na kuweka kipande cha kwenda Makutupora Singida. Sasa ameweka makandarasi mpaka Kigoma mwisho wa reli na mpaka Mwanza, na kazi inaendelea kama kauli mbiu yake inayosema kazi ifanye nini? Inaendelea. Aliachiwa bwawa la kufua umeme kule Rufiji, linaitwa kwa jina la bwawa la Mwalimu Julius Nyerere. Na watu waliokuwa wanaona walisema sasa Magufuli hayupo, kazi imesimama, bwawa halitajengwa. Na leo nataka kuambia, wakati marehemu Magufuli anachukuliwa na Mungu, lilikuwa limefikia 37%. Leo liko 90%. Na tunategemea ifikapo mwakani tunaweza kuanza kupata umeme wa majaribio kutoka pale. Anaweza hawezi? Nauliza tena, anaweza hawezi? Kule Mwanza aliachiwa daraja la Simiyu la nini la Busisi la gharama kubwa la kuvuka ziwa Victoria. Tulikuwa naye Mwanza, tumelikagua, limefikia 70% na linaendelea, na kufika mwakani huenda magari yataanza kufanya nini? Kupita. Wale waliokuwa wanasema hataweza sasa hawana la kusema, ila wanaanzisha siasa za fitina. Na katika siasa fitina zipo, ndio maana hata CCM tunasema, mtasema kweli daima fitina kwangu mwiko. Kama ingekuwa hazipo tusingetoa hiyo ahadi ya nini? Ziko fitina na ziko siasa zinaitwa za maji safi na maji taka. Na za maji taka ndizo nazotaka kuwaeleza hapa Tanga, kwa sababu mtu anasimama pale anasema nchi imeuzwa, na wewe uko ndani ya hiyo nchi na uko hai, sio kwamba umekufa, upo. Na wanasema nchi imefanya nini, na wewe umo. Inasema kwenye mtandao. Hii mitandao ni mabomba ya kusafirisha maji ya aina zote, taka na safi. Sasa kazi yako ni kuchuja ipi safi, ipi taka. Sasa wanakuambia nchi imeuzwa, na wewe unakaa unatembea unasema una habari, nchi imeuzwa na wewe umo. Sasa wewe umeuzwa, wewe mtumwa wa nani? Maana kama umenunuliwa lazima una mwenyewe aliyekununua. Maana nchi ni watu na ardhi. Na wewe unasema umeuzwa na unasambaza wewe habari, unasambaza virusi vya uongo mradi umevisoma kwenye mtandao bila hata kufikiria hivi nchi inaweza ikauzwa namna gani na wewe ukabaki. Hizo ni siasa za maji taka. Bandari zote zimeuzwa. Tuna bandari karibu 30 Tanzania. Wanasema zote zimeuzwa. Kama una akili timamu huwezi kulala, maana unajua bandari ni mpaka. Haiwezi ikauzwa wewe ukabaki salama. Lakini una simu yako unatembea, umepata habari bandari zote zimefanya nini? Zimeuzwa. Ujumbe wangu kwa vijana, maana mambo ya mitandao haya ni mambo ya vijana zaidi. Wewe chuja tu, maana Mungu amekupa akili ya kuchuja mema na mabaya, ukweli na uongo. Kwa hiyo ukiona kuna kitu kinakutatiza, tafuta habari kabla hujaeneza, ama sivyo wewe utakuwa tatizo.
Na kwa kweli sio tu utakuwa tatizo kwa kusambaza uongo, na wewe mwenyewe utachanganyikiwa. Utakuwa unatembea na habari ya ajabu na unashangaza watu wanakuangalia, na huyu naye alizaliwa wapi? Au amekuwepo hapa kwa makosa au kwa nini? Kwa sababu unasambaza habari ambazo hazina ukweli. Uwekezaji si haukuanza leo. Wakati unapata uhuru, Korogwe ilikuwa ndiyo senta ya uwekezaji. Kulikuwa na mashamba ya mkonge ya Warowezi, ni uongo? Kulikuwa ni uwekezaji ule wa wazungu. Na kodi ya Tanganyika ilikuwa inapatikana kutoka Korogwe na mashamba ya mkonge mpaka Morogoro. Na kwa sababu wenye mashamba walikuwa wazungu, nchi yote ilikuwa haina barabara isipokuwa barabara ya kutoka Tanga kuja Korogwe ya lami kwa ajili ya kuwafata wazungu wekezaji. Kwa kwanza leo, uwekezaji ni jambo la kawaida. Sasa kwa nini hali iko hivyo? Mbona wamezidisha sana uongo? Maana uwekezaji si jambo jipya. Kwa nini leo tunakuja kuliongea? Niwaambie sasa habari. Urais huu kuna watu wanautaka wa mwaka 2025. Wanautaka. Wengine wako upinzani na wengine wako CCM. Wanautaka. Sasa sina hakika kama wa CCM wanaweza kufanya majitaka kiasi hicho. Lakini wako wasiokuwa wa CCM majitaka ndio yenyewe. Maana hawa walikimbia nchi, wakasema wamemkimbia Magufuli. Mungu akamchukua, Mungu akaleta Samia. Samia akawaambia rudini tuzungumze, ruksa kuzungumza kwenye mikutano ya hadhara, nendeni mseme. Wakatembea kila mahali, nasikia na huku Tanga wanakuja. Alikuja Mbowe na Lema, walishakuja Tanga mjini. Sisi tunawafuatilia kweli kwa karibu. Wewe kama uwafuatilii kwa karibu ndio utajua hawajaja. Walishakuja. Wakaja na Watanzania wanakuja kuwasikiliza. Ni sawa sawa kabisa. Maana kataa neno usikatae wito. Lakini wakikueleza mambo uchanganye na zako. Sasa wakaja toka Ulaya hawa walikimbia. Sasa tunasema, wananchi wanasema watu wametoka Ulaya lazima wana jambo jipya. Wamekuja hawana jipya. Watu hawa hawana jipya. Wakapita kila mahali, katiba. Katiba hiyo mpya kwani? Tumezungumza katiba tangu mwaka 2011. Na tulizungumza hata kabla baada ya mwanzo wa vyama kuanza. Kwa hiyo wametembea kila mahali. Sasa wakaona katiba hainunuliki. Wananchi wanawachora, wanakuja kwa wingi, wanawasikiliza afu wanaachana nao. Sasa wakasema lazima tutafute maji taka. Na maji taka ni haya. Bandari imeuzwa. Nchi imeuzwa. Yaani unakuta tena watu hawa si watu wadogo, ni watu wasomi, wamesoma. Mliona wanataaluma wetu hapa wanasheria wanavyoeleza. Na wao wengine ni wanasheria, lakini wanatumia taaluma zao za sheria katika kupotosha jamii kabisa. Tena mwingine anasema kama mtu akija kueleza mkataba hapa, mumuulize ulisoma wapi sheria. Ala, kwani wewe ukiwa raia na sheria ikipitishwa, si lazima na wewe uijue? Si lazima wewe mwanasheria, si utaitii wewe? Kwa lazima uijue kwa namna yako, sio lazima uende chuo kikuu kujua faida ya sheria inayozungumzwa. Ama sivyo sheria ingekuwa ya wanasheria tu. Sisi tusiokuwa wanasheria tungekuwa tumejikalia tunawashangaa. Lakini wanatakiwa watueleze, tuelewe, ili tutii sheria bila shuruti. Sasa wamepotosha sana jambo hili, na kweli uongo wao ukashika kasi, na wananchi wakaanza kunyong'onyea kwa sababu ya uongo. Na uongo unafanana na giza. Palipo na uongo ni sawa na mahali pana giza. Unahitaji kuwasha taa ili giza ifanye nini? Itoroke. Leo tunawasha taa Tanga. Tunaomba waliokuwa wamechanganyikiwa kwa maneno ya uongo sasa waokoke. Hakuna nchi inayouzwa, hakuna bandari iliyouzwa, inakodishwa tena eneo dogo kama alivyosema ndugu Kitila. Na kuna manufaa makubwa, maana bandari hiyo sasa hivi inashughulika na mizigo tani 18 milioni kwa mwaka, bandari ya Dar es Salaam. Reli tunayojenga ya SGR itahitaji tani 25 milioni, wakati bandari ina tani 18 milioni. Tani ya reli ya Tazara ya kwenda Zambia inahitaji mizigo tani milioni 5. Kwa hiyo zinahitajika tani milioni 30 kuweza kufanya reli ya Tazara na ya SGR ziweze kulipa. Sasa zitanyang'anyana tani 18 milioni. Na kwa nini tani 18 milioni? Kwa sababu huduma inayotolewa na bandari ya Dar es Salaam ni hafifu. Meli inakaa siku 5 mpaka 12 iko ndani ya maji, na kila siku ambayo inachelewa kushusha mzigo inalipiwa shilingi 58 milioni meli moja kwa siku moja. Ikikaa siku 10 utapiga hesabu 58 milioni mara 10. Hiyo ni meli moja. Na mizigo inayokuja kwenye hiyo meli ikishuka, thamani ya ile mizigo imeongezeka, na mlaji wa hiyo mizigo ndiye atakayelipa bei hii. Kwa hiyo unasema bei za vitu zimepanda, zitapanda ndiyo, kwa sababu bandari inayozihudumia mizigo ile kutoka nje ni hafifu. Na hilo ndio tatizo tunalotaka kujibu. Bandari za washindani wetu inachukua siku moja, sisi tunachukua siku 5. Ndio maana tunaleta huyo mwekezaji, kwa sababu tumethibitisha huko anakotoka mambo yanaenda vizuri. Huyu anakodishwa bandari mpaka Uingereza. Kuna bandari inaitwa London Great Port. Wanaendesha watu hawa kwa kukodisha kama tunavyowaleta sisi. Sasa kama kila waliko ni kununua, sasa wamenunua na Uingereza. Singapore wako kule, na ndio bandari inayofanya vizuri kuliko zote, lakini bado wamewaita wasaidie ifanye vizuri zaidi. Sasa na Singapore wamenunua. Kampuni moja ilikuwa imeomba kuja Dar es Salaam, inatoka Hong Kong. Lakini na Hong Kong hawa watu wako kule wameitwa. Sasa utakuta mtu anasema lakini kule wanagombana. Sasa wewe ukikuta familia wanagombana ndio mwisho wa kuoa. Unasema sasa mradi wale wamegombana na mkewe, basi kuoa mimi mwiko. Wewe zako zimo. Zitakuwa zina upungufu. Wewe kajifunze wao wamekosania nini ili wewe utunze ndoa yako, si basi? Hayo ndiyo mambo naweza nikawaambia. Kwa hiyo hawa watu wameona Samia anafanya vizuri. Na kuna hadithi moja ya fisi. Fisi akimwona mwanadamu anatembea, fisi anamfuatilia, nadhani mkono utaanguka, maana unayumba. Sasa fisi anafata au hauanguki. Sasa anasema huu mkono utaanguka lini? Mpaka mwanadamu anatokomea, fisi anashangaa kilichotokea. Sasa hawa alipochukua Samia walimpa miezi 6 mwaka, wanasema atashindwa.
Sasa ukapita mwaka, yupo anafanya vizuri. Wa pili yupo, ameanza wa tatu, na mambo ya maendeleo ya nchi yananyooka. Sasa tutamtoaje sasa? Na umesikia wanasheria pale wanasema ibara ya 8 ya katiba inasema serikali inapata mamlaka yake kutoka kwa wananchi. Si mmesema hivyo? Sasa ukitaka kumtoa lazima umchonganishe na wananchi. Ndio kazi hii inaendelea ya kuchonganisha na wananchi, ili waseme huyu ameuza bandari zetu, huyu ameuza uhuru wetu, huyu ni Mzanzibari, sisi ni Tanganyika. Mambo ya ajabu kabisa. Miaka 60 unazungumza Uzanzibari. Hakuna Mzanzibari na hakuna Mtanganyika hapa. Raia wote wa Tanzania wanaitwa raia wa wapi? Wa Tanzania. Hata nyinyi wa Tanga hapo, nyinyi sio raia wa Tanga, nyinyi ni raia wa Tanzania. Na mimi ni raia wa Tanzania. Na Samia ni raia wa Tanzania. Hata rais wa Zanzibar ni raia wa Tanzania. Maana ndiyo sifa ya kuwa rais wa namna yoyote. Huwezi kuwa raia mpaka uwe rais mpaka uwe raia. Kwa hiyo msingi unaomfanya Samia awe rais ni uraia wa Tanzania. Sasa ukiona uraia ule unakupa shida ya kuchelewesha urais, unasema huyu ni Mzanzibari. Yaani unapata una shida kubwa. Mzanzibari, Mtanganyika. Mimi Mtanganyika. Kwanza mimi Mtanzania tu. Kwa sababu na Tanganyika yenyewe hata Watanga hapa hawakuita jina hilo. Walikuja wazungu wakauliza hapa ni wapi? Wakaambia hapa Tanga, na kule wakasema ni Nyika. Wakaunganisha maneno mawili tu, Tanga na Nyika. Sasa umeng'ang'ana, mimi Mtanganyika, sasa tukusaidie nini? Tukusaidie nini sasa? Hili jina tumejipa wenyewe Utanzania. Hilo la wazungu walikuwa wanafanya utafiti wao, wakuta mahali panaitwa Tanga, Watanga wakawaambia kule sio Tanga, kule ni Nyika, wakaunganisha Tanga na Nyika, ikapatikana Tanganyika. Sasa hiyo ni hoja ya kufanya wewe ukose usingizi. Hoja hakuna. Sasa nataka niwaambie na nikaribie kumaliza kwa kusema hivi, tulitafuta uhuru sio wa kuuza, na wala sisi Chama cha Mapinduzi hatuwezi kuuza uhuru. Sisi tuna dhamana ya kuulinda. Vyama vilivyounda CCM ndio vyama vilivyoleta uhuru wa Tanganyika, na vyama hivyo ndio vileta mapinduzi ya Zanzibar. Sisi tuna dhamana ya kuulinda. Wanaoweza kuuza ni makuwadi wa mafisadi, ni makuwadi wa wabeberu. Wengine wanatembea wanatuambia tuoane wanaume kwa wanaume, tuoane wanaume, sisi tumechanganyikiwa. Wanawake wako wengi hapa wazuri tena wa Tanga, mpaka wakamleta na nani na Jere Silaha mpaka Lushoto. Uache kutafuta wanawake wazuri wa Tanga tena uende uparamie wanaume uende kwao. Watu wanakushangaa, ndio hao wanaotaka kutuongoza kwa kujenga, kwa kusema uongo. Na sisi tunawaambia ng'o, tunawakemea na mapepo yao yote tunayakemea. Tunayakemea mapepo kwa jina la CCM. Hatuwezi hata kidogo. Mimi nawaambia ukweli, labda hawajui historia. Uhuru ulipiganiwa huu hapa Tanga. Kuna mchango mkubwa ulitolewa na wazee wa Tanga kwa ajili ya uhuru wa Tanganyika. Mwaka 58 wakati TANU inafanya mkutano wake mkuu kule Tabora, na wakoloni wametuchanganya. Wanajua kuna wanatanu hawataki watu wa rangi wasiokuwa weusi. Wakasema lazima tupige kura ngapi? Tatu, za mzungu, Mwasia na Mwafrika.
Wakataka tukakatae ili kura ile iendeshwe. Wazungu ambao walikuwa na chama chao kinaitwa UTP kilikuwa hapa Korogwe kwa wakulima wa mkonge, ndio kiongozi. Wangeifanya Tanganyika kama Rhodesia. Mwalimu Nyerere alikuja Tanga kushawishi watu wa Tanga wamuunge mkono, tukubali kura ngapi? Tatu, ili tupate uhuru. Mwalimu ndiye alikuwa mwenyekiti rais wa chama hicho, ndiye alikuwa anakuwa mwenyekiti wa vyama wa nini wa mikutano yote. Lakini alipofika Tabora, ili aweze kuwashawishi, na mwenyekiti huwa hasemi sana, akamwambia mwanatanga mmoja anaitwa Mwalimu Kihere kutoka Tanga mjini. Akamwambia Mwalimu Kihere, utakuwa mwenyekiti, mimi nitakuwa mjumbe. Akaacha kiti akakaa nyuma. Uhuru ulipiganiwa huu, alafu mtu anasema mmeuza nchi. Uuze nchi? Tuuze nchi? Sisi tuna akili timamu, tutauzaje nchi? Sisi tunaujua. Mimi nimeonja ukoloni, naujua madhara yake na niliathiriwa na ukoloni. Lakini nilipokuwa na miaka 13 nilikuwa nakwenda shule, nikimaliza madarasa nakwenda TANU kwenda kuimba na kulinda viongozi nikiwa TANU, mjumbe wa mwanachama wa TANU U3. Tuliimba, tunasema Watanganyika muwe tayari, uhuru wenu waja kwa siasa nanyi mwajua. Nao hao wanaotuchukia wanajidai wanatusumbukia, watakuja juta mambo ya uhuru ya kiamu. Upate tabu namna hiyo, upate uhuru afu kauze. Hatuwezi kuuza. Wenye kuuza ni wale wanaosema uongo, maana wanatafuta hela hata chafu zinatokana na watu wanaoana kwa jinsia moja. Sio sisi. Tunaijua Tanzania, tumeipigania, na chama chetu ndio kina mikoba ya TANU na Afro Shirazi. Hakiwezi kuuza bandari. Bandari ni mpaka. Wengi wanasema sasa wamempa vitu binafsi uhuru, hasa amani itatua wapi? Mpaka hata wa nchi kavu kule Hororo na mahali pote unalindwa na jeshi la ulinzi la wananchi wa Tanzania. Na bandari inalindwa na jeshi la ulinzi la wananchi wa Tanzania pamoja na jeshi la majini marine. Na tuna anga inalindwa. Ndio uhuru huo, huo hatuwezi kuuza. Mwambie anayekwambia hivyo, nenda kama shetani, kama mtu Isa bin Maryam alivyomwambia shetani alipomjaribu akamwambia nenda huko wewe shetani. Na wewe mwambie nenda huko shetani mkubwa. Hatuwezi kuuza uhuru wetu. Na wako wazungu rafiki zangu wanasema CCM, you have stayed here for too long. Mmekaa sana, na sisi tunawauliza tulipodai uhuru tulipatana tukae mpaka lini? Tulisaini wapi mkataba? Tulitaka uhuru ili tuendeleze maendeleo, na maendeleo hayawezi kumalizika kwa muda mfupi. Kwa hiyo wale wanaofikiri wanalala wanafikiri Ikulu, na wapa ushauri kwamba wasubiri, na wanaweza wakasubiri sana na wasione Ikulu, labda waione kwenye television. Ndugu wananchi wa Tanga, mimi nataka kuwahakikishia nchi yenu iko salama mikononi mwa Samia Suluhu Hassan, na nchi nzima tunamuunga mkono. Na sisi wazee wa chama hiki tunawaomba vijana, msiwe mnanyong'onyea mkisikia uongo. Chambua, fanya uamuzi sahihi, vinginevyo mtapiga kura, mtaingiza shetani katika uongozi wa nchi yenu. Maana shetani kwa kushawishi ni hodari, lazima umwepuke.
Hata kwenye bustani ya Edeni alimwambia Eva, ukula matunda yote hakuna kufa. Mungu anasema mtakufa, anasema hamna. Sasa hamufi. Tunakufa. Uongo mtamu lakini hatari. Kwa hiyo ndugu zangu wa Tanga, namshukuru na washukuru sana kwa kuja kwa wingi. Yaani kwa kweli leo mmevunja rekodi. Vunja rekodi. Tena mkoa mmoja tu. Nilikuwa nawaambia hawa ambao hawajui historia, nawaambia unajua hata Tanga hata wakoloni hawakuigawa. Ilikuwa Tanga, ilikuwa inaitwa Tanga Province. Na tangu hapo tuliondoa upale tu kupeleka kule Kilimanjaro, lakini ilikuwa ni Tanga Province na imeanza. Kwa hiyo mmethibitisha.